Za Bwana. Haleluya, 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 haleluya! Kabla Mungu hajakuumba aliwaza. Bwana asifiwe. Maana ya kusudi, tunaposema kuishi katika kusudi, maana yake ni kwamba mwisho wake utakuwaje? Bwana asifiwe. Product ambayo Mungu ameitoa itaishaje? Ndio maana nakwambia ishi kwenye kusudi. Mungu alivyokuumba alikutengeneza namna ambayo anatarajia aone kitu fulani kwako. Kuna kitu Mungu anataka akione. Kuna kitu Mungu anataka akione kinavyoishia. Ndio maana nikikwambia tafuta kusudi ambalo Mungu amekuitia, maana yake tafuta mwisho wake utakuwaje. Nakwambia mjenzi anapoijenga nyumba anajua hata bati lake analijua litakaaje. Ramani iko tayari. Uliumbwa, iko ramani yako. Uliumbwa, Mungu amekutengeneza, alikuumba hivyo ulivyo. Kuna kusudi. Hicho ndicho natamani kila mwanadamu ajue ya kwamba nipo hapa duniani for purpose. Lipo kusudi ambalo Mungu ameniwekea. Haleluya, haleluya, haleluya. Hilo kusudi hata mama yako halijui, hata baba yako halijui, mchungaji wako halijui. Hakuna mtu anayejua kusudi lako. Mungu aliyekuumba anajua. Mungu aliyekuumba anajua wewe ni nani katika ulimwengu huu. Haleluya, haleluya. Ukisoma Yeremia 32:17 mpaka 19. Yeremia 32:17 mpaka 19. Mwingine anasema hiki ndicho kinanifanya nisimpende huyu jamaa. Anaimba sana afu neno kidogo. Mbinguni ni kuimba tu. Haleluya. Yeremia 32:17 anasema, ah, Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uwezo wako mkuu na kwa mkono wako uliunyoshwa. Hapana neno lililo gumu usiloliweza. Wewe uwarehemuye watu elfu nyingi, uwalipaye baba za watu uovu wao vifuani mwa watoto wao baada yao. Mungu aliye mkuu, aliye hodari, Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Hebu simama upige saluti kidogo kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Piga saluti namna hii. Haleluya. Twende tuombe rehema mbele za Bwana. Nasema kama hauombi rehema, laana itakwenda vizazi mpaka vizazi. Lakini ni Mungu wa rehema pia. Inategemea wewe. Kama unasema tu ukoo wetu umelaaniwa, sisi ndio tulivyo. Wenzako tunasema Bwana rehemu familia yangu. Bwana anawarehemu maelfu maelfu maelfu. Twende omba rehema mbele za Bwana. Mwambie Mungu rehemu. Yeyote ambaye haishi kwa kusudi lako, umrehemu Bwana, umrejeshe kwenye kusudi lako. Rehemu familia yangu, rehemu ukoo wangu, rehemu kizazi changu, rehemu. Ni kweli babu zangu walikosea, wakayaacha mapenzi yako, wakaishi wanavyotaka, lakini wewe unawarehemu maelfu maelfu maelfu. Ni kweli tumetoka kwenye koo zenye laana, tumetoka kwenye koo zenye kansa, tumetoka kwenye koo zenye pressure. Madaktari wanauliza, oh, ukoo wako kuna ugonjwa huu. Nakwambia hata ukisema hakuna, umjui babu ya babu ya babu yako alikuwaje. Rehema, rehema ni Mungu wa rehema. Maana rehema ni kuondoa uovu urudi kwenye kusudi, ni kuondoa uovu urudi kwenye kusudi. Sema Baba turehemu, Baba turehemu, Baba turehemu. Ulituumba kwa kusudi, kuna mpango ulikuwa nao ulipokuwa unaniumba tumboni mwa mama yangu, kuna mpango ulikuwa nao, lakini walinipeleka kwa waganga wa kienyeji, walinipeleka, kuna wachawi waliniona nilipozaliwa tu, wakabadilisha kusudi. Rehema zako zipite, rehema zako zipite, rehema zako zipite. Pitisha rehema, pitisha rehema, huruma.
Za Mungu zipite akurehemu, maana na warehemu maelfu maelfu, hana idadi ya rehema. Tangaza rehema, tangaza rehema. Nguvu za Mungu zipite kwenye ukoo wako, nguvu za Mungu zipite kwenye familia yako, nguvu za Mungu zipite, kila mtu arudi kwenye kusudi. Hiyo ndoa, usiseme kwa nini, kwa nini. Tangaza rehema. Mungu anarudisha kwenye kusudi, ni kwa sababu ya rehema zake hatuangamii. Ni sababu ya rehema zako ndio maana umevuka mwaka, ni sababu ya rehema zake, sio kwa usafi wako, sio kwa uzuri wako, ni rehema. Ropokosakatatata. Asante Bwana mabwana, asante kwa kuwa umerehemu watoto wako, umewaachilia watoto wako, umewaachilia Baba, vifungo vimekatika, laana zimeondoka, magonjwa yamedondoka kwa sababu ya rehema, kwa sababu ya rehema vifungo vinakatika, kwa sababu ya rehema unarudi kwenye kusudi. Nasema hata kama ulikosea kiasi gani, rehema hazikuulizi, hazikwambii jieleze. Rehema zinasema zinakusamehe bure. Ropokosakatata. Asante Baba kwa rehema zako. Damu yako inanena mema, damu yako inanena mema, inanena mema, inanena mema. Haijalishi ulitenda nini, haijalishi walitenda nini, lakini rehema ina nguvu. Ropromozana. Asante Bwana mabwana, sifa na heshima zina wewe. Mungu akubariki sana. Hata wewe uliyekuwa unatufuatilia kupitia redio, ubarikiwe na Bwana. Tunakwenda kuhitimisha tukimwadhimisha Mungu wetu na kumtukuza. Mwambie asante, asante Bwana mabwana, asante Alfa na Omega, asante Jehova Yire, asante Bwana mabwana.